Nakaa gerezani kwa sababu ya tarehe 29 tu. Kesi imekwisha. Kesi kwisha.
Mahakama Kuu Masjala ndogo ya Dar es Salaam imepanga leo Oktoba 24 kuendelea na kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu, ambapo jana ilikataa ripoti ya uchunguzi ya shahidi watatu wa serikali. Ripoti ya shahidi huyo ambaye ni mkaguzi wa jeshi la polisi Samuel Kahaya imekataliwa na jopo la majaji watatu akiongozwa na Jaji Dastan Ndunguru akisaidiana na Jaji James Karayemaha na Ferdinand Kiwonde ambao walikubaliana na pingamizi la Lissu. Baada ya uamuzi huo, Lissu alipewa nafasi ya kumuuliza shahidi huyo maswali ya dodoso kutokana na ushahidi wake aliotoa mahakamani wakati akiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Thawabu Isa. Baada ya kumaliza kumhoji, upande wa jamhuri umeomba kesi iahirishwe hadi leo Oktoba 24, 2025 ili waweze kuendelea na ushahidi mwingine.